Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi ameuliza Marekani, tafadhali tuambieni tunaridhiana nini na Marekani? Walisema hatuna uongozi, hatuna nyuklia, hatuna hifadhi ya makombora, hatuna sehemu za kuzalishia silaha. Wakasema hatuna jeshi la maji na tumeshafutika kwenye uso wa dunia. Sasa tunaenda kujadiliana nao nini? Ni kauli ambayo inafuatia mara baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuwa wanatoa siku 5 za kusitisha mashambulizi, huku jeshi la Marekani likiamliwa kuto kuishambulia Iran. Lakini waziri mkuu wa taifa la Israel Benjamin Netanyahu yeye amejitokeza na kuzungumza kuwa wataendelea na mashambulizi dhidi ya taifa la Irani. Tupo hapa kuangazia utata wa kauli wa viongozi hao wa ngazi za juu wa taifa la Marekani, Israel pamoja na Iran. Unatafsiri nini juu ya mwenendo wa mzozo huu unaendelea Mashariki ya Kati ambao umedumu kwa zaidi ya wiki 3 na sasa tupo kwenye wiki ya nne ya mzozo ambao bado umekuwa ni kitendawili ambacho hakijaweza kuteguliwa mpaka hivi sasa. Nipo na Jamhuri maeneo ya Gongo la Mboto kupata kusikia yake maoni juu ya mwenendo wa hili jambo ambalo linazidi kushika hatamu. Hali yako iko vipi?
Hali yangu nzuri tu mtangazaji.
Salama bin Salimini.
Salama bin Salimini.
Tangu tarehe 22.
22 bwana, katikati nipiga pigwa na mafua lakini niko vizuri.
Pole sana kiongozi.
Asante.
Umesikia kauli pengine kwa kusoma ama kusikiliza, huenda kwa kutazama kuhusiana na rais wa Marekani kutoa siku 5 za kusitisha mashambulizi dhidi ya taifa la Iran, lakini Muisraeli kwa kauli ya waziri mkuu Netanyahu, Irani pia kwa kile walichokijibu kina tafsiri nini hasa juu ya mwenendo wa mzozo ambao unaendelea hivi sasa?
Ukiangalia hapa katikati, Donald Trump anataka kuishawishi dunia kwa baki ya maneno yake anayoongeongea kila siku, anatushawishi sisi tuone kama Irani ni waoga wanamwangukia miguuni kwamba vita ifanyeje imalizike. Lakini ukirudi nyuma kama awali, kama nakumbuka nilikwambia maneno ya Trump huwa si rasmi, ni maneno ya kuongea ongea ambao hayawezi kuwa rasmi katika mfumo unaoendelea katika dunia. Trump anaongea leo hili, kesho anaongea lile, kesho kutwa anaamka na haya, kesho kutwa anaamka na haya. Ni kauli ambazo mpaka sasa kila mtu anazipuuza. Mfano, rais wa Ufaransa alimkatalia waziwazi, akamwambia bwana, mimi siungani na vita ambayo nisiyoijua. Baada ya kumkatalia, Trump akamwahidi nitakutoa madarakani. Kwa hiyo ni kauli za Trump za vitisho zisizokuwa rasmi. Leo tunaambiwa kwamba ameongea na kiongozi wa Irani, wa spika wa bunge, kwamba wanafanyaje, wanajadiliana vita viishe. Leo wa Irani wanajitokeza wasema sisi hatujawahi kuongea na mtu hiyo yote kuhusu vita kufanyaje kumalizika. Leo tunasikia tena Netanyahu anasema nitaendelea kupiga Irani. Kwa hiyo hii vita imebakiza maneno ya Trump. Kwa nyuma ya vita kuna kitu kinachoendelea juu ya sera ya Amerika nyuma ya hii vita, lakini kwa mbele ya macho ya mimi na wewe tunaangalia mtangazaji, bado tunaona kama vita bado, hii vita itachukua hata miaka 10. Maana Iran anasema vita ikipiganwa hata miaka 20 yeye yuko tayari. Sasa hapa katikati kuna kitu ambacho Iran anachojivunia. Anajivunia moja, nguvu ya silaha. Namba mbili, anajivunia uimara na uthubutu wa wananchi wake. Namba tatu, anajivunia kwa lolote ile italokuwa, bora uwaue wote wamalize, lakini watafia ndani ya taifa lao. Sasa hapa kuna hii vita sio vita tu ya kawaida, tayari hii vita ishaingia hadi kiimani. Muirani akipigwa akifa anakuambia ni shahidi. Sasa ukishasema shahidi, ina maana umeshaingia kwenye imani. Ni vita inayopiganwa kwa imani ambayo haipigani kwa macho ya kawaida mimi na wewe tunaona. Maana Irani inawapinga sana Israeli na Marekani, haipingi mtu yoyote yule. China akasema nikupe msaada, akasema msaada mimi sihitaji. Oman akasema nikupe wanajeshi wa chini, Iran amekataa. Amesema nisaidieni mkiwa katika nchi zenu, msinisaidie mkiwa mmekuja kwenye nchi yangu, huenda mkavamiwa na nyinyi, mtajilindaje?
Kwa hiyo haraka haraka, kwa mimi binafsi namuona Irani ni shujaa wa dunia na anatetea mataifa ya kinyonge ya Ghuba ya Uajemi, anatetea kwa kiwango kikubwa.
ya Uajemi,
Usiku wa leo kaipiga Israeli. Sasa mtu kama angekuwa ni mtu wa kusitisha na kuomba msaada vita ishe, ina maana asingepigana, asingepiga wapi?
Asingeshambulia Israeli.
Asingeshambulia Israeli. Lakini yeye kashambulia. Ina maana ukiangalia kwa macho haraka haraka bado Irani ina nguvu katika hii dunia.
Licha ya kuwa na kauli pinzani kutoka kwa taifa la Iran, unafikiri ni sehemu ya busara ambayo wameona ipo haja sasa ya wao kufika ili watafute muafaka juu ya mzozo huu, na pengine labda gharama zimezidi kuwa kubwa kwa namna jinsi vita inavyoendelea? Toka mwanzo kumekuwa kuna namna ambayo Irani inatafuta kulipa kisasi, na kama umewanukuu mara kadhaa wamekuwa wakisema watajibu kama ambavyo wao wameshambuliwa. Swala kubwa ambalo bado lipo ndani ya taifa la Iran, uweze ukafuta kumbukumbu ya kiongozi wao Ayatollah Ali Khamenei, na ni moja ya kisasi ambacho Irani inapigania kukilipa. Je, kama Irani haitokubali kuketi mezani, unaona wanaweza kufanikiwa kulipa kisasi cha kiongozi wao?
Kwa taifa la Irani, wale wakinuia kitu huwa wanakikamilisha, wasipokikamilisha huwa wanakitafuta ndani ya miaka 2, 3 mpaka 10 mpaka watakamilisha. Kwa mfano, wao Irani walisema wana nyuklia kweli ya kurutubisha nini nishati yao ya kuhusiana umeme, umeona, na uendeshaji wa taifa lao. Marekani akasema a, wewe huwezi kumiliki nini nyuklia, haki ya kumiliki nyuklia huna, mwenye haki ya kumiliki nyuklia ni mimi Marekani. Irani akasema mimi siwezi nikawa sina nyuklia nikaacha kurutubisha taifa langu kwa sababu ya kibali cha wewe Marekani. Mzozo ukaanzia hapo. Alikuja Bush mtoto akapita, kaja Barack Obama kapita, kaja huyu Donald Trump kipindi cha kwanza kapita, kaja rais kapita. Alipopita Joe Biden akarudi tena Trump. Donald Trump akasema nitahakikisha Irani hutomiliki nini Nyuklia.
Nyuklia.
Ndio vita sasa unaiona hii vita ni ya marais wote wa Marekani wanapoingia tu, katiba yao na kalenda namba moja ni kuipiga Irani na kuwaua viongozi wao. Unapoua viongozi wao, wao wana msimamo. Na labda nikwambie tu mtangazaji, Irani ina nguvu. Irani ina nguvu ya kijeshi na kianga, kwa sababu namba moja, mtu yuko taifa la Irani.
ina nguvu,
Ukiangalia Irani na Israeli ni mbali. Ule umbali sijajua ni umbali wa kiasi gani, lakini mtu anakesha anaipiga Israeli, anapiga mataifa ya jirani waliompa hifadhi nani? Marekani na Israeli. Kwa hiyo tukiangalia haraka haraka huu mzozo unaoendelea ni kiukweli Irani ina nguvu ya kijeshi, ina nguvu ya kivita. Mpaka sasa haya majadiliano yanaendelea, Marekani ndio anaomba mjadala uendelee ufanyaje kuzungumzwa, vita isiendelee, kwa sababu uchumi wa dunia Marekani alikuwa anatudanganya umeenda lijojo, umekuwa mbaya. Mienendo ya Marekani ya kwamba na mafuta kutuuzia miaka 100 haupo, hatuuoni mpaka leo.
hamuoni,
Nchi tu peke yake ya Tanzania, nchi tu peke ya Tanzania mafuta yamepanda shilingi 300 kama na 60 au na 40 kwenye lita. Kwa hiyo mpaka sasa hatuoni ile Marekani iliyokuwa ikitudanganya kwamba ina uwezo wa kutulishia mafuta miaka 100, hatuoni. Kwa hiyo moja kwa moja tunapata jawabu la kwamba hawa watu ni waongo.
Sasa kama Marekani anazungumza kuhusiana na maridhiano kwa maana ya mazungumzo kwa kusema kwamba tayari wameshaanza kuzungumza na Irani pamoja na Israeli, ni dhahiri shaili kwamba anahitaji swala hili sasa lifike tamati.
Marekani yeye ameshashindwa hii vita, Marekani ameshindwa, na ndani ya kushindwa hawezi kutangazia dunia nimeshindwa, uchumi wake utaporomoka.
Kwa hiyo anachotumia force, anatumia force ya kulazimisha Irani wakae kwenye meza ya mazungumzo ili Irani anachokihitaji aweze kupatiwa juu ya Marekani. Lakini Irani hapo nyuma kabla ya siku 5 hizi kasema yeye masharti anayotaka, anataka masharti namba 1, Marekani asiweke base yoyote ile ndani ya Asia Irani. Namba 2 akasema Palestina iwe nchi huru na isiwe na mwingiliano wala kupangiwa masharti. Vile vile alipompa masharti hayo Donald Trump na msemaji wake wa White House wakakataa. Ndio chanzo cha kuipiga nani? Kumuua Ayatollah Khamenei. Walipomuua, Irani akasema hatuwezi kwenda tena kwenye chombo cha nini? Cha mazungumzo. Lazima tuonyeshane kwanza na huyu amekukaribisha ambao ni Israeli. Lazima tupigane naye kuondoa udhayuni au badilifu au hujuma za kuwahujumu Waarabu waroko bara la Asia. Ndio vita inaendelea. Sasa Marekani anaona aibu kukubali vita imefanyaje? Vita imeisha. Kwa hiyo kwa hilo Marekani ameshindwa katika mbinu ya kivita. Sasa anaona ingia katika njia nyingine ya maridhiano.
Sasa kwa matakwa anayotaka Iran, Marekani anaweza akakubaliana nao hata kama watarudi kukaa mezani. Kwa wakati huu wakikubali sasa kukaa kurudi kukaa mezani, unaona Marekani atakwenda kukubali matakwa ya Iran?
Marekani hawezi kukubali.
Sasa tutapataje muafaka ili hali irudi kuwa shwari?
Mwafaka wa hii vita bwana, kwa sasa hivi hauwezi kupatikana, maana madai anayotaka Irani ni madai ambayo Marekani hawezi kutekeleza. Sharti la kwanza alimwambia staki itumike dola ya Israeli ndani ya Asia, yani dola ya Israeli, yani Israeli asiwe na hela, namba moja. Namba mbili, hataki koloni la Marekani libaki ndani ya Asia, yani Asia ibaki kama Asia, isiwe na chini ya mfumo kandamizi wa Marekani. Sasa haya masharti Marekani hawezi kukubali, sababu atakuwa amekosa mambo mengi. Mafuta atanunua kwa pesa, na Marekani ni mnyonyaji, ni mwizi ambaye anaibia watu wanyonge, mataifa watu wanyonge ndio Marekani huwa anawaibia. Sasa akikubali yani uchumi wake Marekani utashuka, hautokuwa sawa sawa kama saizi jinsi ulivyo. Dola ya Marekani haitokuwa kubwa kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo ninavyoangalia huu mzozo kwa haraka haraka na Iran anayohitaji ni mambo yako nje ya Amerika. Kwa hiyo Marekani kama atakubali, hela yake itakuwa imeshuka thamani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Marekani hawezi kukubali. Atabakiza tu kupiga propaganda na sera, mimi ni mkubwa, lakini ukubwa wa Marekani haujaonekana kwa hiki kipindi ambacho tulichopo mimi na wewe. Hatujaona ukubwa wa Marekani ukoje. Bali tunasikia tu ni maneno ya Trump, mara anatoa siku 5 za maongezi, mara na masaa 48 ya vita, mara tunaenda kupiga kinguvu kwenye mlango wa Hormuz. Wa Irani hawana kauli ya kutoa, tofauti ya wao wakiamka usiku wakijisikia leo wanawatangazia Israeli, leo tunapiga na wanapiga. Sasa ukiangalia kwa hii nguvu walionayo Irani, wana nguvu kubwa kushinda maongezi ya Marekani ya Donald Trump. Donald Trump Iran anafanya vitendo, Marekani anatoa maneno.
dhidi ya maneno.
Sasa ni vitu viwili tofauti. Hapo nyuma kabla ya siku 3 walishutumiana. Israeli inawaambia Marekani, kwa nini ulipiga kwenye nini? Kwenye nishati ya nini? Ya Irani. Israeli inaishutumu Marekani. Donald Trump akakiri mwenyewe, anaongea kwenye media ya kwamba mimi sikujua mkunitaarifu kama mnaenda kushambulia kwenye nishati.
kama mnaenda kushambulia,
Sasa haraka haraka ukiangalia haya maneno yanatufundisha nini? Haya maneno yanatufundisha uongo wa Donald Trump, kwamba yeye ni muongo, anaidanganya dunia. Hii vita haiwezi. Na kama haiwezi, anabaki kila siku yeye ni muongeaji. Na 90% muongeaji huwa hana vitendo. Huwa yeye anaishia maneno na mazungumzo. Huwa yeye ni mazungumzo tu bila vitendo. Sasa vitendo anayo Israeli nini? Iran ana vitendo, Marekani hana vitendo, Donald Trump ana maneno. Kwa hiyo hii vita mpaka sasa muda sio mrefu Donald Trump atawaangukia wa Irani. Muda sio mrefu kuanzia leo tarehe ngapi?
Tarehe 20 na leo tarehe 24.
Leo tarehe 24.
Tarehe 20.
Haitafika tarehe 30 Marekani atamwangukia.
Haifiki tarehe 30.
Haitafika. Haitafika tarehe 30 atakuwa amemwangukia Muirani kutaka radhi na kuiomba msamaha. Maana juzi juzi hapa tumesikia waziri wa mambo ya nje huyu Mjerumani, huyu nani anaitwa nani? Huyu waziri wa mambo ya nje anaitwa nani?
Wa Ujerumani.
Wa Ujerumani. Anadai kwamba ataijenga Palestina, Palestina itajengwa. Lakini haya maneno aliongea kwa maneno, vitendo havipo. Maana kinachopiganwa sasa hivi muda huu baina ya Irani na Israeli na Marekani ni kuitaka Palestina iwe nchi kamili, iwe na jeshi kamili, isingiliwe na Israeli. Sasa ukiangalia kilomita walizosukumwa wa Palestina ni nyingi kulikoni makambi ya walowezi wa Israeli wanaokalia pale ndani ya nchi ya Israeli, ya Palestina. Kwa hiyo ndio maana unaona hii chuki na mgogoro unaendelea baina yao ni kutaka Palestina iwe nchi kamili, iwe na jeshi, isingiliwe na Israeli. Ndio vita kuu inayoendelea nyuma ya pazia sasa. Irani hataki kwanza nchi ya Katari, Kuwait, Saudia ziwe chini ya Marekani. Na Donald Trump anahisi akikata mazoea ya kwamba kutoa miliki hawa, basi na maana Marekani maisha yatakuwa ya juu na wananchi watakuwa wanaandamana kila siku. Anaona bora walalie wale ili nchi yake ifanyeje?
Ineemeke.
Ineemeke.
Okay. Kwa hiyo mzozo huu kumalizika ni aghalab. Yaani kumalizika ni jambo gumu.
Ni gumu sana kwa sababu Marekani hawezi kumwangukia Irani akakubali kutoa majeshi na kila kitu ndani ya nchi ya Asia.
Jamhuri anakuambia swala hili bado ni kitendawili na hatujui lini kitateguliwa kwa namna mzozo jinsi ulivyo, lakini Muirani kwa yale matakwa anayoyataka katika swala la maridhiano bado ni swala ambalo nazidi kupasua kichwa kwa hivi sasa. Vipi itakavyokuwa kwa utata wa kauli wa viongozi ambazo zinazidi kutoka, tuendelee kusubiri tuone Marekani atazungumza lipi katika yale ambayo Irani ametoka hadharani na kupinga juu ya kauli za rais wa Marekani Donald Trump. Lakini hali itaendelea kuwa vipi hususan kwa mfumuko wa bei ya nishati, mafuta pamoja na gesi? Tunaendelea kusubiri tuone muafaka wa hili swala utakuwa ni upi hasa. Toka imeanza Februari 28 mpaka hii leo tunazungumza ni Machi 24 ya mwaka 2026. Takriban siku 24 bila ya kupoa. Wapi tunaelekea? Yapi maoni yako? Unayo fursa hapo ya kuweka hoja zako nasi tutazisoma na kuziwasilisha kwa wadau ili tupate kusikia ni namna ipi wanaweza kung'amua juu ya hali ilivyo kwa hivi sasa. Mimi langu jina naitwa Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Niseme asalamu alaikum.